Mtazamaji wa J19, katika sehemu ya kwanza umeweza kuona historia ya kijana mtafutaji ambaye basi aliweza kwenda nchi ya watu, tunazungumzia Msumbiji, na kuweza kutafuta maisha. Twende basi tukamwangalie katika sehemu hii hapa nyingine ni nini basi amekizungumzia, na nafikiri ni kitu kikubwa sana ambao basi watu wote watakao kiangalia hichi kitawafundisha waweze kutafuta vipi au vipi. Endelea basi kuitazama J19 the 20 tukamwangalie kijana anazungumza nini kuhusiana na maisha alipokuwa anatafuta. Na tuambie katika safari yenu njiani basi mliweza kukutana na kitu gani, ukiacha zile maiti ulizosema ulizoziona, kuna kitu kingine kipi labda tuambie?
Kama kingine tulichokuwa tunakiona pia wanyama wakali kama mfano tembo, simba, tulikuwa tunawaona hivyo live, na pia tulijikinga hivyo hivyo mpaka kuna nini kutunusuru, yani wasituzuru yani.
Unakumbuka ilikuwa basi mwaka gani?
Ilikuwa mwezi wa 7 2015.
Na baada ya siku tatu kuingia katika nchi ya Msumbiji, kwani ulifurahi au kuna kitu gani basi uliona tofauti kabisa na nchi ya kwetu?
Utofauti niliuona kwanza, utofauti niliuona kabla, yani nilivyoziona zile maiti, pia hapo moyo wangu ulishindwa kuwa na nguvu, na pia yani nilikuwa nafikiria ni kama nitaweza kuikuta tena Songea Tanzania, nitaweza kuiona tena, yani kutokana na maiti nilizoziona, yani nilikata tamaa tu kabla yani hata sijaweza kuanza kazi ya kuchimba madini.
Ulivyoingia sasa katika nchi ya ugenini nazungumzia, ni kitu gani cha kwanza ulikiona cha tofauti kabisa na Tanzania?
Cha tofauti nilikiona kutokana na raia wa kule ambao na maaskari ni magaidi, yani tofauti na askari wa huku kwetu Tanzania, yani kule wagaidi sana, yani tofauti wake niliuona huo.
Sasa unakumbuka siku ya kwanza kabla hata hujaenda mjaanza sasa kwenda katika machimbo mkiwa huko katika nchi ya watu, unakumbuka nini kiongozi aliwaambia kitu gani labda mlienda naye ambaye yeye ndo aliwapeleka?
Kiongozi alituambia kwamba kuna dawa tumepewa, inatakiwa dawa hiyo tuoge, tukishaoga tutafanya mawasiliano, kesho asubuhi tutaanza kazi.
Na unakumbuka siku ya kwanza katika kuingia kwenye kazi yako, ni ugumu gani uliupata?
Kwanza kuna ugumu ambao niliupata na pia uoga, manake tulipofika tukaanza kuchimba shimo la kwetu, ila tulianza tulikuta shimo, kuna watu wengine walichimba waliliachia, na sisi tukaendelea kulichimba hilo shimo. Ni ndefu, yani limeenda chini, na nilikuwa naogopa, yani kuna mipango ya ajabu ajabu, hata kama udongo unakuangukia huwezi kupona. Nilikuwa naogopa sana.
Na katika hayo mashimo, maeneo hayo yalikuwa ni yanamilikiwa na mtu au yalikuwa yanamilikiwa na mtu, au mnafikiri mlikuwa mna uhakika labda wa kuingia huko free, labda kwa ule uhuru, au mlikuwa mnaingia kwa kuiba pia?
Hilo eneo linaitwa shamba kubwa, linamilikiwa na mzungu ambaye amelimiliki hilo eneo kama lenye eka karibia 800. Ni eneo kubwa amelimiliki yeye, anafikia tu hadi kule ameandaa kama jeshi lake ambalo linalinda huo msitu. Yaani kama mnachimbwa, mkikamatwa ndio hivyo mnauliwa au adhabu mbalimbali mnazopewa.
Na ushakushuhudia labda mtu ambaye ameshaweza kupata hiyo adhabu, au labda ushakushuhudia labda mtu story yoyote labda kushuhudia kwa macho yako kabisa mtu amekufa katika na huyu mzungu?
Nilishawahi kushuhudia, maana kuna kambi ambayo tumefikia sisi tulipoweka kambi letu, kuna kambi lingine tena kuna wengine wameweka mbele yao. Nilisikia kipindi wanafanya mateso huko, wamekamatwa nini, wamekamatwa wanapigwa mateso, yani wanapigwa sana, na sisi pale tukaamua kuhama kusonga mbele, yani kutafuta kambi lingine tena.
Na katika kazi yako uliweza kupata siku ya kwanza kwanza uliweza kubahatika kuweza kupata dini lolote au ilikuwa ngumu pia?
Ilikuwa ni vigumu. Tulichimba, tulivyochimba tukaenda kuosha tukapata tu madini kidogo kidogo, tukayaweka, tukachimba tena tukapata tena madini kidogo kidogo tukayaweka, ili tubalance, labda tuweze tukapata kubwa kidogo likatuokoa, tukarudi nyumbani mapema.
Na kuna Watanzania huko pia nafikiri. Je, ulipofika kule kulikuwa kuna Watanzania wengi au mlikuwa wachache?
Watanzania ni wengi ila sio wengi sana. Watanzania Ni wengi ambao wamekuja na kibali nini, wanaishi huko Msumbiji, wameweka makazi yao, wanafanya biashara zao, ila tuliingia ni njia za panya ndio kama hivyo wachimbaji yani.
Raia wa kule wanachukulia vipi nyie wa Tanzania? Kwanza wanawajuaje kama wewe ni Mtanzania, pia wanawachukulia vipi?
Yaani raia wa Tanzania kwanza lafuzi ya kuongea anajulikana kabisa huyu ni Mtanzania, na hata tu yani kisura tu inafahamika kabisa huyu ni Mtanzania kabisa.
Umetuambia kwamba kuna mzungu akiukuta au askari wa huyu mzungu ambaye alikuwa anamiliki hilo eneo akiwakuta anaweza alikuwa akiwapa adhabu kali, lakini pia anaweza hata kuwaua. Unakumbuka labda tukio ambalo wewe utakuja kusahau labda huko kwenye upo labda kwenye shimo au katika eneo alafu likaweza kukukuta?
Kuna siku ilikuwa kama siku ya Jumapili hivi, wenzangu walikuwa watu wamepumzika nyumbani, ile kasema labda ngoja nikajaribu na mimi bahati yangu, labda naweza nikaokoa leo siku ya weekend Jumapili nini. Nikaingia zangu kwenye shimo, shimo lina futi kama 12 hivi kwenda chini, na pia tena imetengenezwa kama kivalanda ambayo imesonga mbele.
Kwenda chini.
Nikaingia humo nikachimba zangu, nikachimba zangu. Sawa, yule mzungu ambaye anakujaga na kitu kama greda hivi linakuja kufikia mule kwenye mashimo, hata kama mpo watu 30 mule kwenye shimo mnafukiwa. Sasa kunakuwa kuna kingola ambacho kinapiga kabisa alama nyekundu, yani ding ding. Yani kama unakisikia hicho, kama upo kwenye shimo unatakiwa utoke haraka ukimbie. Sasa na mimi nilivyokuwa chini kwa nilikuwa sisikii yani. Ila nilikuwa nasikia kwa mbali, nikajua labda kipo mbali kidogo. Nikaendelea kuchimba, nikaendelea kuchimba, nikaendelea kuchimba. Nikachukua mchanga kidogo nikatia kwenye mfuko, napanda nao taratibu. Kumbe mzungu ndiye anakuja kufikia katika shimo lile ambalo nilikuwepo mimi. Yaani bahati nzuri natoka namalizia tu kutoka na anafukia lile shimo lile, nikakimbia na maaskari wake wakaanza kunikimbia, kunikimbiza. Nilikimbia sana, ila nashukuru Mungu hakunipata mpaka nilipofika kwa wenzangu yani.
Na hebu tuambie ndani ya shimo ni ulikuwepo kwenye urefu mkali sana. Katika kule chini, tuambie hali ya kule chini, ni joto kali au baridi kali au kuna kitu gani kule ukiwepo ndani ya shimo?
Yaani kule kuna joto, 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 ila joto sio sana, na kuna giza, giza nene ambayo tunatembea na vitaa ambayo tunafunga kichwani.
Na kwenye mashimo hakuna wadudu?
Kutokana kuna bahati, kuna mashimo mengine kama hajatumiwa muda unaweza kuingia wewe ukakutana na mdudu na akakudhuru kama nyoka, unaweza kukutana naye humo ndani ya shimo.
Na unakumbuka ulipokuwa unakimbia sasa kutokana na hicho king'ola, askari walikukimbiza, unafikiri kwa unaweza ukakisia labda ilikuwepo kwa muda gani au kwa kilomita ngapi hivi labda?
Nakumbuka ilikuwa muda wa saa 6 mchana, yani walinikimbiza zaidi ya kilomita zisizopungua kama 20.
Unakimbia tu.
Nakimbia tu, walisema poli poli, kuna mianzi nilikimbia, ila nashukuru bahati nzuri hata kunipiga hata risasi. Hivyo hivyo niliwakwepa mpaka nilikimbia niliwapotea.
Na ulipokuwa unakimbia umesema kulikuwa kuna miti ya mianzi ile, haukuumia kabisa?
Yaani pale katika nilivyokuwa nakimbia maumivu sikuyaona, ila maumivu nilikuja kuyaona baadaye ambapo tayari nimeshapotea, nimefika kwa wenzangu na nikajikuta miguu yote imechanika damu tu yani.
Na ulipofika kwa wenzako sasa, walipokuuliza uliweza kuwasimulia au ulikuwa vipi?
Nikawasimulia, jamani, kilichonikuta huko, yani mkisikia tu kama hivi jamani nimekufa au msingeniona katika msitu huu, kimenikuta hiki. Nikawasimulia pale, akasema jamani, kama vipi tukadani tu tukauze haya madini ambayo tumeyapata turudi nyumbani. Walivyoniambia turudi nyumbani pale, moyo wangu ndio kaanza kuwa na furaha, ila bado nikasema sina imani sasa katika kurudi njia zile zile ambazo tumezirudi, kweli nitaweza kufika kweli Songea Tanzania, naweza kaiona tena.
Na baada sasa ya kuweza kuondoka katika maeneo, kukimbia pale kufika na kuwa salama kabisa, kwani uliwaga kwanza ulipokuwa unaondoka, uliwaga kwamba naenda kwenye shimo au vipi?
Niliwaga jamani, ngoja kwanza mimi nienda kwanza kwenye shimo nikajaribu labda bahati yangu labda iko vipi leo Jumapili siku ya weekend, wenzangu Waislamu, mimi Mkristo, leo itakiwa niende kanisani, ila ngoja kwanza leo nikaende kwanza job nikaangalia kwanza bahati langu.